Muawiya fil bai'a, kama tulivyoona waqatul Jamal, kuapizwa kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na tukio lilotokea la waqatul Jamal, vita vya Jamal. Lakini hii fitna haikuendelea, haikuishia hapo, bali iliendelea tena, ikawa lile varangati lilokuwa na kina Aisha Ummul Mu'minin, lakini pia na kina Talha na Zubair ibn al-Awwam. Lilifuata tena la Muawiya ibn Abi Sufyan, kiasi kwamba ursila kamisu Uthmana alladhi qutila fihi, ilitumwa kanzu ya Uthman ibn Affan, ambapo kwamba kanzu hiyo kutila fihi, aliuawa na kanzu hiyo Uthman ibn Affan. Tuko vizuri eh? Wa huwa, na hali ya kuwa hiyo kanzu mulattakhum bidami, ni yenye kuchanganyikana na damu, ni yenye kuroa damu. Yani ile kanzu aliouawa nao, kama tulivyoona alivyouawa katika nini, katika nyumba yake akiwa amefunga, alisomea Qur'ani nyumbani kwake, basi waliingia wale waliruka ukuta wakienda wakamuua. Sasa ile kanzu aliouawa nao sahaba Uthman ndo ilochukuliwa ikapelekwa katika Sham, ikapelekwa Sham, sehemu ambapo kwamba alikuwa ametawala Muawiya sehemu hiyo. Fakana dhalika sababan fi itharati ahli Shami, ikawa hiyo ndio sababu ya kuchochea wale watu wa Sham, ile inawachochea zaidi wale watu wa nini, wale watu wa sehemu ya Sham. Wastaghalla Muawiyatu hadha shuur, na akatumia Muawiya hisia hii sasa, kwa ile ambavyo ile hisia ya ile damu, kwa sababu madai yao isipatikane khilafa isipokuwa mpaka wapatikane walomuua nani? Walomuua Uthman. Famtanaa an mubayaati Ali ibn Abi Talib, kwa sababu hiyo akajizuia kumwapiza Ali ibn Abi Talib kuwa ni kiongozi. Wa akhadha yutalibu bidami Uthmana, na akawa anatafuta damu ya Uthman, eti atafuta kwa ile damu ya Uthman, walqisaswa, na kufanya kisas, biman qatalahu mimman min qatalatihi, katika wale waliomuua nani? Waliomuua Uthman ibn Affan. Kwa sababu hiyo akaona hakuna, kama tunavyoona ila khilafu kubwa, Muawiya aona hakuna haja ya kupata kiongozi muda wale waliomuua Uthmani hawajapatikana na hawajafanyiwa hadi mpaka wapatikane. Na kundi jingine ambaye ni Ali ibn Abi Talib na masahaba wengine wanaona haina haja ya kufanya baya ya kutafuta wale waliomuua Uthman bila kupata kiongozi. Tutampataje huyo kiongozi? Yani tutatafuta tafuta vipi wakati hakuna kiongozi? Lazima kiongozi apatikane, ndipo tuwatafute waliofanya nini, waliomuua Uthman ibn Affan. Tuko pamoja? Falamma alima Ali ibn Abi Talib biimtinaihi, alipojua Ali ibn Abi Talib kujizuia Muawiya kuwa amekataa kumwapiza, jahaza jaishan limuharabatihi, aliandaa jeshi kwa ajili ya kumpiga Muawiya. Wajahaza Muawiya jaishan limulaqatihi, na akaandaa Muawiya jeshi kwa ajili ya kukutana na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Famtana aljaishani fi sahali Siffin, yakakutana majeshi mawili sasa hiyo sehemu. Wajarat bainahuma mukatabatun wa rusulun, na ikapita kati ya wawili hao zikapita mikataba na wakapita watumwa, watume maana yake wajumbe. Lam tuzilil khilafa, haikuondoka khilafa. Tuko vizuri eh? Wakatumwa watume wajumbe wakalizungumzia jambo hilo. Rusulu hapa si kwa maana ya mtume, mtume kisheria. Mtume kisheria ni hawa manabii tunaofahamu. Sawa, hii rusulu kilugha maana yake wajumbe. Warajati rusulu Ali, wakarudi wale wajumbe wa Ali ibn Abi Talib Wa akhbaruhu biisrari Muawiyati ala almutalabati biqatlati Uthman, na wakamwambia Ali, wakampa habari biisrari Muawiyati, kwa kulazimisha, si ndivyo? Au kwa kusimamia Muawiya ala almutalabati biqatlati Uthman, juu ya kuendelea kuwatafuta wale waliomuua Uthman, liiqamati alhaddi alaihim, kwa ajili ya kusimamisha hadi juu lao, au alqital, au kuwaua kabisa moja kwa moja wanapopatikana. Umeona eh? Kwa hiyo Muawiya aligoma kumwapiza kumpa bai'a Ali kwa sababu mpaka wapatikane wale waliomuua nani? Waliomuua Uthman. Tuko vizuri eh? Waqatu Siffin, vita vya Siffin. Ibtada alqitalu min awwali Safrin sanata 37, vilianza vita katika mwanzo wa mwezi wa Safar ambao kwamba ulikuwa ni mwaka wa 37, bimunawashatin basitatin, kwa nini? Kwa makabiliano madogo madogo, yani yale makabiliano madogo madogo, sio vita rasmi. Wa fil yaumi thamin, na katika siku ya nane minhu, katika huo mwezi na katika mwaka huo, zahafa aljaishani, yalisongamana majeshi mawili. Wa dhalla alqitalu thalathata ayamin, na vikawa vita vikapiganwa siku tatu. Fashala fiha jaishu Muawiya, lilishindwa katika vita hivyo jeshi la nani? Jeshi la Muawiya lilishindwa katika vita hivyo. Tuko vizuri eh? Fa ashara alayhi Amr ibn al-As, akaashiria juu lake Amr ibn al-As biraf'i al-masahifi, kwa kunyanyua msahafu, ala rimahi, juu ya nini? Juu ya mkuki, isharatan ila tahkimi kitabillahi, aliyakuwa ni mwenye kuashiria kuhukumu kwa kitabu cha nani? Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hii vita tuache sasa jamani, tuhukumu kwa kitabu cha nani? Kwa kitabu cha Mola. Mbinu za kivita hivyo. Fa adraka Ali radhiyallahu anhu annaha khid'atun liiqafi alqital, akadiriki akajua Ali kwamba hakika hii ni mchezo, ni udanganyifu huu, ili tusimamishe nini? Ili tu tusimamishe vita, kwa sababu tukiendelea hawa ndo washashindwa, wale wametumia mbinu. Waftaraka jaishuhu ila firqatain, na likafarikiana likagawanyika jeshi lake katika makundi mawili. Firqatin wafaqatuhu ala ra'yihi, kundi jingine limewafikiana juu ya rai yake. Wa firqatin talabat minhu istihbaba istijabati ila tahkimi kitabillah, na kundi jingine limetaka kwake yeye kuitika kuhukumu kwa kitabu cha nani? Kwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akawa ni makundi mangapi? Unaona hapo eh? Kundi jingine limefikiana na rai ya Ali kuwa hii ni mbinu ya kivita imetumika, si tusifanyaje? Tusiwasikilize, tuendelee na vita. Kundi jingine likagawika likasema kwamba hapana, tufanye nini? Tuhukumu kwa kitabu cha Allah, tusimamishe vita. Tuko sawa eh? Sasa ikawa lile kundi ambalo lasema tusimamishe vita ndio kundi kubwa, tuhukumu kwa kitabu cha Allah, ikawa ndio kundi kubwa. Faadhana lira'yi alfariqi thani, Ali akakubali ile rai ya kundi la pili, likathratihim, kwa ule wingi wao. Wa amara biwaqfi alqitali, na akaamrisha visimamishwa nini? Vita visimamishwe. Wanielewa hapo eh? Kaamua vita visimamishwe sasa visiendelee. Ikhtara ahlu Shami Amr ibn al-As. Baada ya kusimamisha vita sasa wanahukumu kwa kitabu cha Mungu. Wakachagua watu wa Shamu wakamchagua Amr ibn al-As, wakhtara ahlu al-Iraqi Aba Musa al-Ash'ari. Wale wakachagua watu wa Shamu wakamchagua Amr ibn al-As aende akafanya nini, ambaye alikuwa upande wa nani? Upande wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Na wakachagua watu wa Iraq wakamchagua Aba Musa al-Ash'ari, waende hawa liyahkuma baina Ali wa Muawiya, ili wakahukumu kati ya Ali na nani? Kati ya Ali na Muawiya. Sawa? Wajtama alhakamani, na wakakusanyika wale mahakimu wawili bidaumati jandali, sehemu ikiitwa Daumatul Jandali. Na jambo hilo lilikuwa fi Ramadhana sanata 37 min alhijra, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani Mwaka wa ngapi? Mwaka wa 37. Tuko vizuri eh? Wa baada mufawadati jarat bainahuma ittafaqa ala khal'i Ali wa Muawiyati wa ja'li al-amri shura. Na baada ya mazungumzo sasa walipitisha ambao walipita baina yao, waliafikiana kuwa wamvue Ali na Muawiya wavuliwe kwenye madaraka wote wawili, alafu walibakisha jambo liwe ni nini? Jambo liwe shura. Naelewa eh? Ehe. Maana yake sasa huyu upande wa Ali kama ni Aba Musa aende asimame pale aseme mimi namvua Ali, na upande wa Muawiya asimame mtu pale kama ni huyu Amr ibn al-As aliyochaguliwa aseme na mimi namvua nani? Amr ibn al-As. Baada ya kuwatoa sasa, alafu wakae chini wachague sasa wao wafanye jambo lao ni shura, tumchague nani awe kiongozi. Tuko vizuri eh? Fataqaddama Aba Musa al-Ash'ari, akatangulia Aba Musa al-Ash'ari, wa a'lana mattafaqa alayhi, na akaweka wazi yale walioafikiana juu lake. Sawa? Juu ya jambo hilo. Maanake alisimama Aba Musa al-Ash'ari akasimama akaeleza yale, alafu akasema mimi namvua Ali katika madaraka, si kiongozi tena, kwa kutegemea na nani Amr ibn al-As, naye atakuja kufanya hivyo. Ama Amr ibn al-As fa innahu lajaa ila al-hilati, yeye alikimbilia ujanja. Tuko vizuri eh? Haithu khalaa Aliyan, kwa sifa ambayo alimvua Ali, wa thabata Muawiya, na akamthibitisha Muawiya. Akaenda kinyume na vile walivyozungumza, akasema mimi namvua Ali kama alivyomvua, nathibitisha hilo, lakini mimi namthibitisha Muawiya kuwa ndio kiongozi, jambo ambalo lilileta taharuki, kwa sababu makubaliano kila mmoja amvue wa upande wake. Si muelewa vizuri eh? Faraja ashamiyuna ila Muawiya, wakarudi watu wa Shamu wakamrejea Muawiya, wabayauhu bil khilafati, na wakampa bai'a yeye kuwa ni kiongozi. Watasaat shiqatul khilafi baina Ali wa Muawiya, na ikawa pana sasa pengo lile likawa pana kabisa, lile pengo la khilaf, la mgawano, la uadui kati ya Ali na nani? Kati ya Ali na Muawiya. Mwache. Mwelewa vizuri eh? Wa akhadha kullu minhuma, na akawa kila mmoja katika wawili hao yu'iddu al-uhbata liliqa'i al-akhari, anaandaa maandalizi kwa ajili ya kukutana na mwingine, fi ma'arakatin fasilatin, katika vita vya wazi, sasa vita vya mwisho vya kumalizana. Umeelewa vizuri eh? Wakawa kila mmoja aandaa vita. Sasa huku al-khawarij wa waqa'atu Naharawana, tunaona sasa makhawariji na vita vya Naharawana jinsi vilivyofanya nini, vilivyotuka. Al-khawarij qismun min jaishi Ali. Tunaposema khawarij ni kundi ambalo kwamba lilikuwa katika jeshi la Ali radhiallahu anhu. Kharaju alayhi, walitoka katika ilo kundi la Ali, katika ilo jeshi, indama qabila tahkima, pale tu alipokubali Ali alipokubali kuhukumu kwa kitabu cha nani? Kwa kitabu cha Mola. Sawa? Maa annahum awwalu man asharu bihi alayhi, pamoja na kwamba hakika wao ni wale ambao kwamba waliashiria juu ya jambo hilo juu ya Ali. Wao ndo walisema tuhukumu. Tulisema kuna makundi mawili. Lile ndo walisema tusimamishe tuhukumu kwa kitabu cha nani? Lakini ilipopita hiyo hukumu tena, wao ndo wa mwanzo kusema kutoka katika lile jeshi. Wakaona kama Ali amefanya vibaya kuhukumu kwa kitabu cha Mungu, pamoja na wao ndo walidai wa mwanzo. Ijtama al-khawarij fi Naharawan, walikusanyika makhawarij katika sehemu ya Naharawan. Wakana adaduhum 12,000, ilikuwa idadi yao ni watu 12,000. Washarau yaishuna fi tilka aljihati, na wakawa wanaishi katika pande hizo fi fasada, kwa ufisadi. Fayaktuluna al-atfala wan-nisaa, wanawaua wanawake na watoto wadogo. Tuko vizuri eh? Fajahaza Ali jaishahu, akaandaa Ali jeshi lake. Wazahafa bihi alaihim, na akasonga juu lao kwa jeshi hilo juu lao. Wanaswahahum, na akawanasihi wao. Falam yakbalu nasihatahu, wala hawajakubali nasaha zake. Tuko vizuri? Hawajakubali nasaha za Ali waliponasihiwa. Tuko vizuri eh?
Fajahaza Aliyu jaishahu fanashi.